Kwenye game ulianza kwanza kurekodi lini? Mara yako ya kwanza?
Official kabisa kuingia studio kurekodi, au kwa sababu kabla ya hapo nilianza kurekodi mimi mwenyewe kujirekodi kama mimi. Yeah, nilikuwa natumia programs kwenye PC naingiza vocal hivyo hivyo, yani nilikuwa nimeanza kufanya vitu kama hivyo. Lakini officially kabisa nimeingia kurekodi, niliingia kurekodi cover ya Chris Brown, Don't Judge Me. Yeah, ndo officially kabisa niliingia studio kurekodi.
Ah, ipo YouTube hiyo?
Yeah, ipo.
Nimeona unafanya fanya cover nyingine nyingi, eh?
Yeah.
Okay, imeshawahi kuletea manufaa yoyote, yani ku copy, I mean kwenda kurekodi?
Yeah, of course recognition, kwa sababu kipindi ambapo mimi nimeanza kufanya cover watu wengi walikuwa hawana interest sana na kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilivyoanza mimi, okay, watu wakao, okay, nikapata attention kwamba okay, huyu anafanya kitu tofauti kidogo, covers na nini na vitu kama hivyo. Kwa yani mafanikio zaidi hapo yaliyotokea ni recognition sana sana. Yeah.
Okay.
Yeah.
Kuna cover gani uliifanya ikakuletea labda attention sana?
All of Me. Fanya cover All of Me ina kama house version fulani ambayo nilifanya na producer Mswaki. Ilienda mbali sana actually. Yeah, Kenya huko, Uganda, wapi wapi. Yeah, so kwa mimi nikawa napata tu feedback kwamba okay, tumesikia huko, yeah. Ikawa inapigwa kwenye clubs na nini na vitu kama hivyo. Yeah.
Okay. Sawa sawa. Na kurekodi nyimbo zako officially?
Officially nimerekodi nyimbo ya kwanza ambayo nilikuwa nakukumbukaga, ambayo aliniandikia Barnaba, nika produce kwa producer Mswaki na aka finishing alifanya Fundi Samueli. Yes, ambao yeah, hiyo ndio ilikuwa nyimbo yangu ya kwanza officially kurekodi. Yeah. Alafu na video akaja kufanya Nick Dizo. Yeah. Kwa ndo yani hiyo ndio ilikuwa ni first official recording. Yes.
Okay. Sawa sawa. Na nyingine zilizofuata baada ya hapo?
Kuna nyimbo kama baada hapo nirekodi nyimbo, nimerekodi nyimbo nyingi sana. Kuna zingine ambazo hazijatoka. No, officially kabisa nirekodi nyimbo ya kwanza nirekodi na Ben Pol ambayo haikutoka, lakini alafu ndo ikaja nikarekodi na Kumbukaga ambayo ndo tukaamua kurelease hiyo. Lakini kuna nyimbo nyingi ambazo nimerekodi, kuna Nakukumbukaga, kuna Watu, kuna Nchi Yetu, kuna Icheche, kuna nyimbo inaitwa Motema Nangai ambayo nimefanya na Ben Pol sasa, lakini haikutoka. Kuna nyimbo nimefanya na Vanessa Mdee. Yeah, na kuna nyimbo nyingine ambazo ni za kwangu mimi nimerekodi ambazo nyingine hata hazina majina lakini ziko studio tumesharekodi.
Okay.
Yes.
Kwa nini ambayo ulirekodi na Ben Pol haikutoka?
Okay, kumekuwa kuna uvumi kwamba mimi na sound, mimi kama msanii mdogo alafu na sound kama Ben Pol. Kwa hiyo sasa kwenye ile nyimbo kuna watu wanashindwa kutofautisha like nani ameimba sehemu gani, nani ameimba. Kwa hiyo tukaona kwamba hii italeta shida kwa msanii mpya ambaye anaanza, kwa sababu watu watakuwa wanashindwa kupata identity ya yule msanii. Yeah, of course. Kwa hiyo ndio maana hatukuitoa ile nyimbo. Tulikuwa tumepanga kwamba tu shoot video ili iwe rahisi kwa watu kujua nani ameimba wapi na nani amefanya kitu gani.
Okay.
Hiyo ndio ilikuwa main reason, kwa sababu sababu kubwa ambayo ilitufanya tusiitoe hii nyimbo ndio ilikuwa hiyo. Yeah.
Okay.
Yeah.
Na wewe mwenyewe ukisikiza ile ngoma unaona unafanana na Ben Pol?
Of course mimi naona mimi niko tofauti kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi nafanya Ben Pol hafanyi na kuna vitu anafanya na mimi sifanyi. Umeona? Kwa hiyo kuna utofauti huo. Kwa mtu ambaye anajua kusikiliza kwa makini anaweza akatofautisha.
Okay.
Yes.
Mara ya kwanza mimi nimekuona kwenye Instagram umepostiwa na nini, nilihisi kama uko under the same management na Ben Pol, yani kama umekuwa chini ya usimamizi mmoja.
Yeah, tuko kwenye usimamizi mmoja, tuko under same management. Yeah, na yeye amekuwa kama mentor kwangu, kwa hiyo ndio maana yani umeona kuna association kati yangu mimi na Ben Pol.
Okay.
Yes.